Kutoka kwa watoto wako ambao zamani uliwatendea matendo ya ajabu katika maisha yao. Na sisi vivyo hivyo leo tena tunapokuja mbele zako kwa neno hili, Bwana, likatutie nguvu tena na kutusimamisha na kuonyesha wema na fadhili zako katika maisha yetu. Nena nasi kwa jina la Yesu, amen. Hebu tufungue Samueli wa pili sura ya 9 mstari wa kwanza. Nitasoma mstari wa kwanza mpaka wa 10. Kuna kisa hapa cha rafiki mmoja hivi ambaye ana kahistoria kake katika kitabu cha Samueli wa pili sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Biblia inasema, kisha Daudi akasema, je, amesalia mtu mmoja katika nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema kwa ajili ya Yonathan? Palikuwa na mtumishi mmoja wa nyumba ya Sauli, jina lake alikuwa anaitwa nani? Siba. Basi wakamwita aende kwa Daudi, na mfalme akamuuliza, wewe ndiwe Siba? Naye akasema, mimi mtumishi, ni mimi mtumwa wako ndiye. Mfalme akasema, je, hakuna hata sasa mtu yeyote wa nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema ya Mungu? Ni swali ambalo Mungu hata leo anauliza, nipate kumtendea mema ya Mungu. Siba akamwambia mfalme, Yonathani anaye mwana hata sasa aliye na kilema cha mguu. Alikuwa na kilema cha mguu. Anasema mfalme akamwambia, yuko wapi? Siba akamwambia mfalme, tazama, yumo katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika mahali panapoitwa LO-DEBARI. Mstari wa 5. Basi mfalme Daudi akatuma wajumbe akamwondoa katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika LO-DEBARI. Basi Mefibosheth mwana wa Yonathan mwana wa Sauli akaenda kwa Daudi, akaanguka kifudifudi tena akasujudu. Daudi akasema, Mefibosheth, naye akaitika, mimi hapa mtumwa wako. Daudi akamwambia, usiogope, maana bila shaka nitakutendea mema kwa ajili ya Yonathani baba yako, nami nitakurudishia mashamba yote ya Sauli baba yako, nawe utakula chakula mezani pangu daima. Akasujudu. Alafu akasema, mimi mtumwa wako ni nini hata ukamwangalia mbwa mfu kama mimi? Na ukiendelea huko mbele, Daudi akadumu kusema ya kwamba wewe Mefibosheth utakula pamoja nami. Somo langu mchana wa leo linasema, LO-DEBARI yako ni ipi? Daudi tunavyomfahamu katika Biblia alikuwa ni kijana mdogo sana ambaye watu walikuwa wanamchukulia kawaida sana katika maisha yake, na walikuwa hawamtazami kama mtu ambaye anaweza akaleta mapinduzi makubwa katika taifa la Mungu, kwa sababu hakuwa na historia. Alikuwa tu ni mtu ambaye anakaa na wanyama kondeni kabisa, anachunga mifugo. Kwa hiyo hata wakati Daudi anaenda ili mradi aweze kusimama na yule Goliathi, watu walimchukulia kawaida sana huyu Daudi. Lakini Daudi hata wakati ambapo Samueli alienda kwa baba yake mzee Yese, na alipoenda pale akasema, hebu niitie watoto wako ulionao. Ikiwa kama utakumbuka, wakati Samueli anaomba watoto wa mzee Yese waletwe, Daudi alisahaulika katika familia ya baba yake. Unaweza ukaona, yani kufika hatua hata baba yako anasahau kwamba ana mtoto anaitwa Daudi. Ni hatua ngumu sana. Na Samueli akawa anaangalia watoto wanaopita mpaka wote wakaisha. Yaani nilipokuwa ninaangalia mazungumzo ya Samueli na mzee Yese, kana kwamba akamuuliza, mzee, hakuna mtu mwingine aliyesalia nyumbani kwako? Yaani hauna mtoto mwingine yoyote ukiachana na hawa uliowaleta? Biblia inasema na ndipo mzee Yese akaanza kumtafuta Daudi. Ina maana baba yake kana kwamba alikuwa haoni thamani ya Daudi kama anaweza akasimama akawa ni mtu fulani, na ndio maana akamsahau. Ijapokuwa alikuwa anaenda kuchunga kondoo, lakini kwenye mambo ya msingi Daudi alikuwa haonekani kama anaweza akafiti. Na baadaye akaenda kusimama na Goliathi, Na baadaye tena Sauli, wakati Daudi amefaulu, Sauli akataka kumuua Daudi. Kwa unaweza ukaona maisha ya Daudi vile ambavyo alivyopita katika mapito mengi. Lakini baadaye Sauli anakufa. Daudi alikuwa na rafiki ambaye alikuwa anaitwa Yonathan, alikuwa ni mtoto wa Sauli na alikuwa ni rafiki yake sana ambaye alimtetea katika kila aina ya mapito. Na hata wakati ambapo baba yake alitaka kumuua, bado Yonathani alisimama na Daudi. Na Biblia inasema wakati Sauli alipokuwa amekufa, hata Yonathani alikuwa hayupo tena. Siku moja Daudi akahoji, je, kuna mtoto yoyote wa nyumba ya Sauli aje hapa nipate kumtendea wema wa Mungu? Nataka nikwambie hivi, Daudi alitendewa mengi sana na Sauli. Alikuwa ni mtu ambaye anataka kuuliwa, lakini Daudi hakuweza kulipiza wema kwa uovu aliyotendewa. Yaani hakutaka na yeye ifike hatua aendelee kuonyesha ubaya ambao alikuwa ametendewa na yule na babu yake na yule mtoto aliyeitwa Mefibosheti. Mchana wa leo ninajua kabisa kuna wakati wako watu ambao walikutendea mabaya katika maisha yako. Ninajua kuna watu ambao hata waliamua kutengeneza makundi ya watu wakaanza kuongelea maisha yako. Ninajua kuna watu ambao wanaweza wakawa wanakusema na hali ya kuwa wewe hauna tofauti yoyote wala hauna shida yoyote. Daudi hakuangalia ni mabaya mangapi aliyotendewa na familia ya Sauli, lakini Daudi aliangalia ni mema mangapi ninaweza kufanya katika familia ya watu ambao wananiona mimi ni mbaya. Mchana wa leo ni watu wangapi ambao walikutendea mabaya na wewe uliwahi kuwarudishia wema katika maisha yako? Ninaongea na mtu ambaye amekuja leo hii, lakini ana watu ambao waligombana miaka mingi, na hata leo amekuja kanisani, lakini bado hajawa na moyo wa kusamehe hawa watu. Ni watu wangapi mmekorofishana? Hata leo umekuja umekaa hapa na unaniangalia, lakini unawaza katika akili yako, unasema kuna mama tuligombana na nimekuja kanisani hata hatujawahi kupatana. Ninaongea na mtu ambaye ni kweli anaimba hata kwaya, lakini bado kuna watu haongei nao ndani ya kwaya. Ni watu wangapi ambao bado mna magomvi katika maisha yenu? Ya mchana wa leo ninatamani Bwana akupatie roho ya msamaha. Haleluya. Bwana akupatie moyo wa msamaha. Na Biblia haishii hapo. Mefibosheti akaambiwa, alipoulizwa kuna huyo aliyesalia, Biblia inasema akasema yuko mtu mmoja ambaye yeye anaishi katika eneo linalojulikana kama LO-DEBARI. Na hapa ndipo palipo na somo langu. Mefibosheti alikuwa na kilema cha mguu, na anasema bado alikuwa anaishi mahali panapojulikana kama LO-DEBARI. Neno LO-DEBARI ni neno la Kiebrania, ni mahali ambapo panatambulishwa, lakini kwa Kiswahili cha kawaida ni mahali ambapo hakuna tumaini lolote, mahali ambapo hakuna hata chakula, mahali ambapo yani panaukiwa, mahali ambapo ina maana Mefibosheti alikuwa anaishi mahali ambapo hakuna matumaini yoyote katika maisha yake. Wewe mchana wa leo, LO-DEBARI yako ni ipi? Ni mahali gani ambapo wewe unaishi ambapo ukiangalia hakuna matumaini yoyote, ambapo ukiangalia hakuna faraja? Ni mahali gani ambapo wewe unaishi ambapo ukipatazama ni kama LO-DEBARI ambayo alikuwa anaishi Mefibosheti, na wakati alipokuwa anakaa alikuwa hana msaada wowote, alikuwa na kilema, alikuwa hana uwezo wa kupata chakula, alikuwa hana hata mahali pa kuweza kulala, alikuwa anaishi maisha ambayo ni magumu to the maximum. LO-DEBARI yako mchana wa leo ni ipi? Wakati pastor anakuja hapa mbele, ambapo unahisi ya kwamba unamhitaji Mungu, rafiki yule anayepiga kinanda hapo. Yaani hiyo ndio LO-DEBARI yako ambayo unadhani ya kwamba mchana wa leo tunapoenda katika maombi haya, Biblia inasema ndipo Daudi akasema, huyu ijapokuwa ana kilema cha mguu, ijapokuwa alinitendea mabaya, lakini yeye atakaa pamoja nami, Tena atakula pamoja nami katika meza ya kifalme. Mungu anapotaka kubadilisha maisha yako, huwa haangalii wewe una kilema cha aina gani. Mefibosheti alikuwa na kilema cha mguu, lakini Daudi alimuona ni wa thamani. Wewe unapojiona una kilema cha dhambi katika maisha yako, Mungu haangalii dhambi ulizo nazo, maana tabia yake yeye anapenda mdhambi, tofauti na wanadamu ambao mdhambi hawampendi, ila dhambi wanaipenda. Nataka nikuletee Yesu ambaye anataka akubadilishe kilema ulicho nacho. Alikaa naye akala katika meza mfalme, na baadaye akajiuliza, ni nani unayenitendea mimi kama mbwa mfu? Lakini Daudi akasema, sito tu kutendea hilo la kula pamoja nami. Akasema, na mashamba nitakupatia, lakini pia wafanyakazi watakutumikia nyumbani kwako. Yesu anataka leo atume tu, sio kwa ajili ya dhambi yako. Anataka atume hata walinzi wa malaika wakulinde katika nyumba yako. Wakati ambapo unapoona wachawi wanakusumbua usiku, unashindwa kulala, anasema hapana, sito tu samehe dhambi yako, ila ninatuma na malaika wakulinde kila mahali. Ni jambo gani unatamani kumwambia Mungu? Tusimame. Umechoka? Je, umesumbuka? Mwambie Yesu sumbuko lako. Mwambie Yesu hitaji lako mchana wa leo. Marafiki wale, tutaimba. Umechoka, umesumbukaje? Mwambie Yesu hitaji lako mchana wa leo. Pastor hapa atatuombea ombi la baraka kwa hitaji lolote ulilo nalo ambalo limekuchosha kabisa, ambalo limekufanya ujione ya kwamba hauna matumaini tena. Na leo ninatamani kama Daudi alivyosamehe familia ya Sauli, ninataka kila mmoja wakati anaomba amwambie Bwana, ikiwa kama kuna watu waligombana kwa miaka kadhaa iliyopita, amwambie Bwana, ikiwa kama umekuja kusali pamoja nasi, lakini kuna watu hamuongei kule nyumbani kwenu, kuna watu hamuongei kule kazini mlipo, leo Bwana akupatie roho ya msamaha, ili kuanzia kesho uwafuate wale watu na kuambia nimekusamehe. Natamani kila mtu aombe roho ya msamaha, maana Daudi hakuangalia alitendewa mangapi. Karibuni. Tafakari, ni jambo gani unatamani kumwambia Mungu mchana wa leo?
Binafsi mmoja mmoja. Sasa nitatamani kuita kundi maalum. Ikiwa uko hapa kanisani na una ombi kwa ajili ya mtu fulani ambaye hayupo, huenda yuko mkoani ama hata nje ya nchi, ni mgonjwa, ni rafiki yako, ni jamaa yako, amerudi nyuma kwenye imani, ni mgonjwa, ana changamoto nzito, umekuwa ukimwombea jambo lake, naomba usogee hapa mbele. Liko jambo kwa mtu fulani unajua ana changamoto nalo na mmekuwa mkishare kwenye maombi, ukimwombea huyo mtu, iwe ni ugonjwa, iwe ni changamoto ya familia yake, lakini linakugusa moja kwa moja, linakuumiza, halikupi raha kwa sababu ya huyo mtu. Hayuko hapa kwenye kanisa, yuko mbali. Songa hapa mbele, tembea, njoo. Wakati wa pianisti anapiga, tembea, tembea, tembea. Tunahitaji kumuuliza Mungu kwa ajili ya rafiki ambaye mtandao wa Mungu hauna limitations. Mtandao wa Mungu wenyewe unafika popote. Kwa imani Mungu anaweza kutenda. Endelea kuja, usikate tamaa, tembea, tembea. Oh, wito huu ni kwa ajili tu ya mtu ambaye unamwombea, yuko mbali, si la kwako, lakini linakugusa kwa ajili ya mtu fulani, maeneo fulani. Rafiki, piga hatua za ushindi tunapoenda kuomba katika jioni hii ya leo. Lakini wito wa pili jioni hii ya leo, natambua katikati yetu kuna mtu ambaye una uhakika ya kwamba kabisa una kesi nzito, namaanisha kesi ya mahakama nzito ama eneo la kazi, na kwa kweli wewe unajiona uko innocent na uko hapa na stress kubwa, maana haujui Jumatatu ukienda kazini mambo yatakuwaje. Tuwahi kuitisha wito wa namna hii, mtu akatoka akiwa na kesi nzito sana, na mtu alikuwa anasema kabisa Segerea inamhusu jela, na hiyo imekuwa ni kesi nzito ya kisheria, iwe ni ya mirathi, iwe ni kwa ajili ya chochote kile, ni kesi, namaanisha kesi ya mahakama. Lakini moyoni mwako you are innocent, lakini ni kesi iko hapo inanguruma katika familia yako. Lakini jambo hilo limekutesa kwa muda mrefu, maana sasa resources zinaenda kwenda, umetumia nguvu nyingi, wanasheria wengi umetumia na mawakili, lakini bado hilo jambo ni zito. Imani inahitaji mambo ambayo wakati fulani hayaingii katika logic ya kawaida. Mtu wa namna hiyo naye apige hatua za ushindi aje kwa Yesu. Kila jicho lilikuwa limefumbwa, tunahitaji kwenda kuomba sasa. Baba na Mungu wetu wa mbinguni, jioni hii ya leo tena neno lako limehubiriwa masikioni mwetu, limesikiwa, jina lako litukuzwe. Kila saa na kila wakati Yesu tunakuhitaji sana. Ninatambua jioni ya leo kuna mtu yuko mahali fulani, kwenye kona fulani, amejifungia sehemu fulani akiwa tu ana huzuni, maana amezungukwa na wimbi la maadui, ana hofu, maana amezungukwa na visa vyenye kutisha, na anatamani ndani yake ana kisasi, atamani kulipiza. Jioni ya leo kwa neno la mtumishi wako, leta moyo uliopondeka pondeka, wenye uwezo wa kutangaza msamaha hata kama mazingira ya kutangaza msamaha ni magumu. Maana ulisema pasipo kutangaza msamaha kwa kusamehe waliotukosea, wewe huwezi kutusamehe. Jioni ya leo roho ya msamaha kwa wazazi ikapatikane katika jina la Yesu. Roho ya msamaha kwa wanandugu wa damu ikapatikane katika jina la Yesu. Roho ya msamaha kati ya muumini na muumini ikapatikane katika jina la Yesu.
Roho ya msamaha kati ya mtu mmoja na mwingine, eneo la kazi. Baba na Mungu wetu wa mbinguni, Yesu ikapatikane katika jina la Yesu. Tunapotangaza msamaha wa namna hiyo, yale madeni yetu ya kiroho, zile dhambi, yale makosa, Yesu ukalete msamaha, maana ulisema tukisamehe na wewe unasamehe. Lakini katika jioni hii ya leo, Baba na Mungu wetu wa mbinguni, yako maombi kadhaa ya msingi. Ombi la kwanza baada ya toba ya dhati ya msamaha, kuna watu wamepitia hatua za ushindi wakapita hapa mbele na wana maombi kwa ajili ya ndugu, jamaa, rafiki, mwanafamilia ambaye hayuko hapa. Huenda ni mtoto, mume, huenda ni dada na kaka, shangazi na mjomba, bibi na babu, rafiki na mfanyakazi mwenzangu, jirani. Jioni ya leo, kwa kuwa wamekuja miguuni pako, sasa unapotaja majina hayo ndani ya nafsi zao kwa matatizo hayo ndugu wanayoyapitia, Yesu naye inua mikononi mwako sasa. Yesu, angalia maombi hayo. Yesu, sikiliza maombi hayo. Ikiwa ni ya ugonjwa hao wana ndugu, Yesu ukaguse, ukaguse kwa mkono wako wa huruma. Yesu, ikiwa ni mambo tu yameharibika ya kitabia, Yesu karekebishe tabia zao kwa utukufu wa jina lako. Ikawe ushuhuda ya kwamba Mungu umetenda katika hao wana ndugu, na hatimaye siku moja ikawe ni ushindi na ushuhuda mkubwa kwamba Mungu umegusa ile network yao, kwamba unakwenda na kugusa. Yesu, mchana wa leo tunahitaji tena ukaguse. Baba na Mungu wetu wa mbinguni, kusanyiko hili nalileta mikononi mwako katika kiti cha enzi. Angalia kule mikoani, angalia katika majumba yao, angalia kule. Yesu, kawatendee mema kwa utukufu wa jina lako. Jioni ya leo kuna mtu ana kesi na rindima, ni kesi nzito, kesi kubwa, yeye kwa uwezo wake hawezi, na kusingilia kati. Mungu, ninakusingilia kati, maana bado kwako hakuna linaloshindikana. Tunahitaji amani, tunahitaji tumaini, tunahitaji furaha katika maisha. Bwana, leta ushindi. Siku moja ikabakia shuhuda kubwa kwamba Mungu umetenda. Jioni hii ya leo, Baba na Mungu wetu wa mbinguni, jioni ya leo katikati yetu tunaamini kuna mtu hajafanya maamuzi, maamuzi ya kukupokea wewe kama Bwana na Mwokozi katika maisha yake. Kila jicho likiwa limefumbwa, mkono wa namna hiyo nyoshwe juu. Nyosha mkono wako sasa. Nyosha mkono wako sasa. Yesu, tazama mikono hiyo inanyoshwa ya mtu ambaye alikuwa bado ana sita sita kufanya maamuzi, na mikono hiyo inanyoshwa kwako, sio kwangu. Yesu, ninakusihi, tazama mikono hiyo kwa jicho la upole, kwa jicho la huruma. Ninaona mikono ikinyosha wanawake na wanaume. Yesu, asante mama, asante dada. Yesu, asante wewe kaka, asante wewe kijana. Baba na Mungu wangu wa mbinguni, mikono hii naileta mikononi mwako tena. Wewe ambaye ulisema kwako hakuna kuchelewa wala kuwahi, jioni ya leo kaipokee katika jina la Yesu. Shusha mikono. Baba, asante maana umesikia. Imetosha, imetosha, ukajibu sasa kwa utukufu wa jina lako. Na hatimaye utakapotenda kwa utukufu wa jina lako, ikabakie heshima, utukufu na shukrani zikakurudie wewe, maana unastahili sifa na kuabudiwa. Asante Kristo, maana umesikia. Tumeomba kwa imani katika jina la Yesu. Amen. Mungu abariki. Mungu aangazie nuru ya uso wake, awalinde na kuwatunza mwingiapo na mtokapo, kila saa na kila wakati. Mungu akae pamoja nanyi katika jina la Baba.